Hatari kweli kweli. Wamekuja hapa kwa ajili ya kuipokea timu yao ya Young Africans ambayo muda si mrefu inatua hapa kutokea kule jijini Dar es Salaam, na tunafahamu kubwa zaidi ambayo laileta Young Africans hapa kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya mwananchi pamoja na uzinduzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa Bukombe. Kama ambavyo wananchi ambao wana hamu ya kuishuhudia timu yao ya Young Africans. Tunafahamu ni muda mrefu sana Kahama haijawashuhudia bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara Young Africans. Leo hii wanakwenda kuwashuhudia Kahama inakwenda kuwa wanakwenda kuwa wa kwanza kuwashuhudia nyota wapya ambao wamesajiliwa na Young Africans msimu huu. Lakini kubwa zaidi, Kahama ukitoa Dar es Salaam wanakwenda kuwa wa kwanza kumshuhudia Peter Shalulile ambaye jana ametua Dar es Salaam akitokea kule South Africa, tayari kabisa kwa ajili ya kujiunga na timu yake ya Sawa sawa.
Kama maliza na Chadrack Boka, mwamba wa Kongo. Ndio.
Kuna Shalulile pale.
Shalulile tena. Dada utaumiza wana Simba. Ukigusia Shalulile unachoma mioyo ya wana Simba. Kweli tena. Nakwambia kweli, unaumiza mioyo ya wana Simba.
Sawa sawa.
Yaani mwaka bingwa.
Na wewe?
Mimi nawatakia heri njema sana hapa uwanjani.
Haya, ondoka.
Nakwambia hivi, tunabeba ubingwa mara 8 mfululizo.
We, mara 8 mfululizo ni vibe la mashabiki wa Young Africans kama ambavyo unatazama. Watu wako na raha kweli kweli hapa airport wanasubiri nyota wao wapya. Tazama vibe hilo kubwa kweli kweli. Godi Yanga huyo akiwa na mashabiki wa Young Africans hapa Kahama. Tazama wanavyofurahia kweli kweli hapo wanaisubiria timu yao ya Young Africans ifike, washuhudie nyota wao wapya. Hatari kweli kweli. Kama ambavyo natazama kwa uzuri kabisa, hichi ndicho kinachoendelea hapa Kahama. Vibe ni kubwa kweli kweli, burudani ni nyingi. Naendelea kutafuta watu wa kuzungumza nao. Bwana, uhali gani?
Habari?
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Wananchi huko hapa mapema kabisa kwa ajili ya kuisubiria timu yao.
Vizuri sana, nakubali. Timu yangu nakubali sana na naiamini sana.
Ndio.
Hajawahi kuniferi.
Nani ambaye unatamani kumuona zaidi, mchezaji gani siku hii ya leo?
Ningetamani kumuona Shashaman. Peter Shalulile.
Peter Shalulile.
Natamani sana kumuona.
Ambaye kashuka jana.
Fred Ngoma. Na Fred Ngoma.
We. Vyuma vyote vipya hivyo.
Navikubali sana. Tunatamani kuchukua kombe mara 6 na kufika mbali kimataifa.
We.
Maana hapa Tanzania hatuna pinzani hapa.
Hamjarizika na mara 5?
Hatuja kuridhika mpaka mara 10.
We.
Mpaka mara 10 mfululizo.
Muda huo Simba watakuwa wapi na timu nyingine?
Hawana timu. Wao ugomvi na viongozi wao kila siku. Hawana timu.
Hawana timu.
Hawana timu. Kazi yao ugomvi tu na viongozi wao. Sisi tunajenga timu, anza wao marefu wanabeba na wanabeba. Baada ya kujenga timu wao viongozi ni ugomvi kila siku ya.
Wanagombana. Sawa bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana Mwamba hapa anasema anatamani sana kumuona siku hii ya leo Peter Shalulile. Na tafuta tena mwingine wa kuzungumza naye hapa. Mwananchi, watu wako na furaha kweli kweli bwana. Uhali gani?
Nzuri, habari.
Salama, majina yako?
Kwa jina naitwa Tamtamu Shireka.
Bwana, uko na uzi wako Young Africans, uko hapa airport kwa ajili ya kusubiri wachezaji wa Young Africans. Nani unatamani kumuona zaidi siku hii ya leo?
Yaani Diarra.
Wewe ni mtu kama wanne unaniambia unataka kumuona Diarra.
Yaani Diarra
Inaonekana Diarra ni kipenzi sana cha wanakahama.
hatari sana.
Kwa nini mnamkubali zaidi Diarra?
Diarra katufikisha mbali na anajitahidi sana.
Ndio. Nani mwingine ambaye unatamani kumuona?
Nondo Mnyeto.
Bakari Mwamnyeto. Sawa sawa. Captain. Sawa sawa. Bwana anatamani kumuona Diarra.
Ila ninahitaji nani? Mzize. Mzize nimuone sana naye kija.
Amerejea
Amerejea uwanjani.
kidogo kidogo, tuone Kama leo atakuwepo hapa.
Tunahitaji tumuone.
Ndio.
Mzize kawaida.
Sawa, sawa.
Haya.
Kuna vibe kubwa kweli kweli linaloendelea hapa, mashabiki wa Young Africans wakiwa wanafurahia siku hii ya leo. Tazama kwa uzuri kabisa kile ambacho kinaendelea hapa kwa kabisa. Timu bado haijawasili, lakini vibe limekuwa ni kubwa kweli kweli.
Nimesema hivi,
Tafuta tena mtu mwingine ambaye tunaweza kuzungumza naye atupatie maoni kuhusiana na timu yake.
wananchi. Nimesema
Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Juventus Gibson Kagae. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Young Africans.
Umekuja hapa kuipokea timu yako. Hebu kwanza niambie, hujaiona na muda gani?
Nina muda toka msimu umeisha. Kwa hiyo tumeisubiri kwa hamu hivi. Ndio.
Nani ambaye unatamani kumuona zaidi?
Peter Shalulile.
Peter Shalulile ambaye katambulishwa jana.
Ya. Ndio.
Sawa bwana, asante.
Asante sana.
Bwana, kwema?
Kwema, habari?
Salama. Na wewe ni mwananchi?
Mimi mwananchi kabisa, ni kutosha yani.
Mchezaji gani wa Yanga unamkubali sana?
Naikubali sana Yanga, naikubali sana Yanga yangu.
Na mchezaji mmoja.
Nani?
Mchezaji mmoja.
Mchezaji mmoja naye mkubali sana ni Pacome, japokuwa yuko kwenye majeraha, na wengine wanaokuja basi wote nakubali tu yani.
Mimi nikushukuru.
Asante. Karibu sana.
Haya, asante sana bwana. Mtazamaji, ni shangwe kubwa kweli kweli kutokea hapa airport, kama ambavyo unatazama kinachoendelea hapa kwa uzuri kabisa.
DSM tunakunywa maji ya